Yes bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Ni muda mrefu sana tulikuwa hatujawa pamoja, lakini leo nakwambiaje mdau wangu wa Thejinnaz, hebu subscribe account yetu ya YouTube ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Siku zote sisi tunakuletea mambo ambayo yanakuwa yametrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ambalo leo tunadondoka nalo ni kumuona Harmonize mpaka leo bado anaibiwa haki zake za mziki. Je, inakuwaje kwa yule underground au yule msanii chipukizi ambaye ndio anakuwa anachipukia kwenye game ya mziki? Inakuwaje, anaweza kupata haki zake au vipi? Ni hilo tu ambalo tunataka tulishushe kwako, kwa sababu tunadhani tunaangalia vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye game ya mziki. Harmonize kwa wiki hii hapa nadhani ni mtu ambaye anaongoza kwenye front page nyingi sana za mitandao ya kijamii. Amekuwa yuko mstari wa mbele kabisa kuzungumziwa na kuongelewa. Ni baada tu ya kuandika barua zake ndefu sana anazopenda kuziandika kupitia kwenye Insta story yake, na moja kabisa ambalo aliwahi kuliandika, aliandika kwamba issue nzima ya kuwakanya machawa ambao wamekuwa wakimuongelea vibaya na vitu vingine kama hivyo. Alimtaja Baba Levo, Mwijaku, Diva na H Baba. Umeona bwana, akasema kwamba kuna hili hapa inabidi wamwache kidogo, wamwache bana, kwa sababu yeye ndio anaijua haki yake na vitu kama hivyo. Umeona Harmonize bana ameongea kwamba anadai haki zake Wasafi, pia anadai haki zake kwenye platform moja ambayo inauza mziki ambayo inaitwa Ziki na vitu vingine kama hivyo. Nikajiuliza sana maswali mengi sana, kama msanii mkubwa kama Harmonize anaweza kuwa bado anapigwa kwenye industry ya mziki sio mchezo. Je, wewe ambaye unawaza kufanya mziki au ndio kwanza umeingia kwenye muziki, vipi kuhusiana na haki yako na vitu vingine kama hivyo? Unaweza kuwa unaipata au ndio utachezea zambavu mpaka uone game ni gumu? Kiuhalisia kabisa muziki umekuwa ni kitu ambacho kinaumiza maniga wengi sana. Angalia Harmonize anaumia, lakini pia tuliona kuna clip ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Clip mojawapo ni ya kwake Jocelyn, moja kati ya washikaji ambao walifanya vizuri kabisa, au sio? Kipindi hicho muziki unaitwa muziki, tofauti na sasa hivi. Mwamba aliyoimba Nite Basi, Perfume na ngoma nyingine, ameonekana akitrendi akiwa anahojiwa na washikaji fulani hivi kina Kwisa, lakini anaonekana yupo kwenye hali fulani kama amewaka sana mitungi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bana, ukijiuliza kwamba Mwamba kwamba amefanya sana muziki, lakini ni wazi kuwa muziki kweli haukumlipa au alitumia ile pesa vibaya ambayo alikuwa anaipata kwenye muziki, au kuna kitu alikuwa anakitaka kwenye muziki au biashara yake ya muziki na ameshindwa kukifikisha, au kuna wale wadau walanguzi wanaokuwa wanawafanyia ujanja ujanja wasanii walihusika pia kwake mpaka kufikia mwisho wa siku jamaa akawa kama amepaniki na vitu vingine kama hivyo, ameamua kujifungia na kula zake mitungi, hana time tena na muziki na vitu vingine kama hivyo. Ni kipi ambacho unaweza ukachangia kupitia haya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea? Sio huyo tu, kuna clip pia ilikuwa inatambaa kitambo kidogo ya kwake Dulayo, moja kati ya washikaji ambao walifanya pia vizuri, lakini pia na yeye alionekana kuna hali fulani ambayo ni ya mitungi sana na vitu kama hivyo. Je, nauliza wadau wa muziki, nini kifanyike ili kuokoa hawa wanamuziki? Harmonize leo ameanza kuhangaika, analalamika kidogo, watu wanamjia juu, wanamwataki na vitu vingine kama hivyo, kwamba Mwamba anaongea ongea sana na vitu vingine kama hivyo, lakini muziki una password ngumu sana. Usipokuwa makini, muziki una kitanzi. Wewe kijana ambao unanisikiliza sasa hivi, usipokuwa makini unaweza ukaingiza kichwa kwenye kamba hiyo hapo, mwisho wa siku unajikuta umepotea. Na kingine ambacho kinaumiza sana wasanii ni baadhi ya media ambazo zimekuwa zikiwabadilisha kwa ajili ya manufaa yao, na wakishabadilika wale watu wa media wanaamua kuchimba kwa sababu tayari waisha kutumia kwa ajili ya manufaa yao. Sasa wewe unaanza kurudi kwenye pointi yako ambayo ulikuwa unajitafuta mwanzo na kujipata tena inakuwa kazi, kwa sababu walishakupa airtime kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe na mitikasi yao wao wenyewe. Ukija kurudi sasa kwenye lengo lako hauna nguvu tena, mwisho wa siku unapagawa na kujikuta unaanza kuwa mlevi au unatumia madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivyo. Najua mdau wangu wa Thejinnaz una mengi sana ya kuzungumzia kuhusiana na issue ya Harmonize, issue ya kwake Jocelyn na mitikasi yake, pamoja na issue ya Dulayo na issue ya media, kwamba ndio zinasababisha mchakato mzima wa wasanii hawa kushindwa kufika pale wanapokuwa wanataka kufika. Au unadhani kipi kifanyike ili kumwokoa msanii ambaye anaendelea kutabika? Je, ni elimu ndogo ya utunzaji wa fedha au elimu ndogo ya kujua bidhaa yake ya mziki aiuze vipi? Hicho ndo kitu ambacho najiuliza na ndo kitu ambacho nakuuliza mdau wangu wa Thejinnaz, na imani una mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo tumeviongea hapo, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka thejinnaz platform.